Ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, bado tunaendelea kupiga kambi hapa kuongea mawili matatu na wanafunzi wahitimu wa kidato cha nne kutoka shule ya sekondari Ilomba. Hapa nina wanafunzi wawili. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Rwemo Ayubu Mbujile Mwasisi.
Ehe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angel John Katwanga.
Vipi safari yenu ya kuanzia form 1 hadi sasa hivi mnahitimu form 4? Kipi ambacho mmevutiwa nacho zaidi shuleni mkiwa shuleni?
Tumevutiwa na mazingira ya shule, ufundishaji wa walimu, hata nani siku ya mahafali leo tumekutana nao.
Ehe, vipi dada?
Kitu kilichonivutia kikubwa, walimu wana ushirikiano Ilomba, afu tena na leo wameonyesha ushirikiano kwetu.
Labda kama nyie mkiwa shuleni, jambo gani ambalo unalichukia mwanzo mwisho, kuwa ukiliona kwa mwanafunzi mwenzako au wewe mwenyewe ukilifanya unalichukia hilo jambo, jambo gani hilo?
Kufanyia ukatili.
Hiyo lingine, jambo lingine
Jingine nachukia tabia mbovu za wanafunzi.
Kama zipi?
Kama nani, kujibizana na walimu, kuvuta bangi, makundi mabaya, hivyo vitu navichukia.
Dada, jambo gani ambalo wewe linakukera zaidi ukimuona mtu au likifanyiwa mwenyewe, jambo gani?
Yani walimu kutosikiliza wanafunzi kuhusu yani shida zao, afu tena na tabia za wanafunzi. In short, tabia hizo uvutaji bangi, kugombana na walimu na zinginezo.
Kama tabia zipi za wanafunzi ambazo zinakukera eh? Ehe, kwa miaka 4 mliopo shule ya sekondari Ilomba, kitu gani ambacho unasema nisingekuwepo Ilomba kisingetokea kwenye maisha yako? Yaani kitu ambacho kimetokea positive, kitu gani ambacho unasema nisingeenda shule ya sekondari Ilomba pengine nisingekipata hiki kitu?
Kupata marafiki kama wazuri na walimu wema, hicho ndo kitu nisingekuwepo pale nisingekipata.
Ehe, vipi dada, kitu gani ambacho wewe unakiona pale?
Kupata uhuru wa kutoa maoni yetu. Mfano maoni ya kusema tuongezewe vitu kwenye shule au tuongezewe madawati na vinginevyo.
Mnaenda kumaliza safari yenu hivi karibuni, mmejiandaeje kuingia mtaani? Na maana mtaani kuna mambo mengi ya kufanya, baada ya shule kuna mambo mengi. Nyie mmejiandaeje kama wanafunzi kutumia ujuzi ambao mmeupata shuleni kutafsiri kwenye mtaa sasa? Umejiandaeje?
Nimejiandaa vizuri, venyewe nimekuwa shule ya Ilomba, nimepata skills ya kutengeneza kama mabomba ya maji. Saizi najua nikiingia mtaani naweza nikafanya hiyo kazi.
Kingine?
Chengine ni kuishi na jamii vizuri. Tumejifunza pale kwenye civics pale mambo ya kuishi na raia vizuri. Kwa hiyo nimejiandaa vizuri kuishi na raia vizuri.
Vipi dada wewe upande wako?
Hapo nimejiandaa kuingia mtaani kwa sababu tunapata elimu, mfano Samgaya anatufundisha kutumia elimu ya kompyuta, anatufundisha umuhimu wake wa kutumia ili tukienda mtaani tuka apply vyema.
Kwa umejiandaa ku apply matumizi ya kompyuta. Ndugu mtazamaji wa The Green Voice TV, hawa ni vijana kutoka Ilomba Sekondari, wametueleza mengi ambayo wamekumbana nayo wakiwa shuleni na mengi ambayo wanayachukia shuleni na mengi ambayo wanayapenda shuleni yaendelezwe. Endelea kutega sikio na kuitazama The Green Voice TV.
Neno la mwisho ni kwamba wasome kwa bidii, maisha sio simple, yani maisha ni kufight.
Sawa sawa,
Wasikate tamaa kwenye elimu, elimu ni kupambana.
Asante sana.